Kijiji cha Ikando. Kilichotuleta hapa mjini sisi tangu tarehe 6 kuna matukio mawili kwanza ya kupotea watoto. Tukio la kwanza lilifanyika tarehe 6 mwezi huu wa kwanza, alipotea mtoto mmoja ambaye alipotea majira ya saa 1 jioni. Lakini tukio la pili limetokea tena tarehe 20 mwezi wa huu wa kwanza majira ya saa 1 siku ya Jumapili. Kwa hiyo baada ya kupotea wale watoto tuliamua kwanza kutafuta wale watoto. Tumekwenda tunatafuta mpaka tumetoa taarifa kituo cha polisi Makambako na Njombe. Lakini bahati nzuri tulichoshukuru, mhalifu ambaye alisafirisha wale watoto tumempata na amewekwa kituo cha polisi Makambako. Kauli yetu kwa mkuu wa mkoa, tunaomba atie nguvu, awasapoti jeshi la polisi ili waweze kufanya kazi kwa jitihada zaidi ili tuweze kufanikisha. Halafu haya matukio yanaweza kupungua kama mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya na wengine tutakuwa pamoja na wananchi.
Mnamo tarehe 6 majira ya saa 1 tulijulishwa kwamba kuna mtoto amepotea. Tumetafuta kwa siku 3 bila mafanikio, na tarehe 20 ya mwezi huu wa kwanza tumepewa taarifa kuna watoto wamepakiliwa kwenye gari aina ya Fuso. Watoto walikuwa watano ndani ya nyumba. Yule aliyekuja kuwabeba akawaambia watoto wengine wawili waende kwao na wale watatu akawapakia kwenye Fuso. Tunashukuru jeshi la polisi baada ya kupata taarifa yule aliyepakia ni mkazi wa Makambako, na jeshi la polisi jana limemkamata, limemtia nguvuni, yupo kituoni pale, na wale watoto ambao walibaki wamekwenda kuhojiwa na polisi, wametoa ushirikiano na wameonyesha kwamba aliyekuja nyumbani alikuwa huyu hapa, baada ya kumbaini moja kwa moja na kuonyesha gari walitachi. Kwa hiyo kwa ujumla tunashukuru jeshi la polisi limechukua hatua yake, na tunaomba liongeze nguvu ili angalau amani irudi kwa wananchi. Kwa kweli amani kwa pale kwetu kata ya Kichiwa inaanza kutoweka. Kuchukuliwa watoto watatu sio kitu kidogo ndugu zangu, ni tunasema, lakini kwa mtu ambaye limekukuta linaumiza.